E bana, sisi kama kawaida yetu tunasema penzi likitaradadi sana, mwisho wa siku sasa yanaweza kaibuka makubwa. E bana, kama ni mfuatiliaji wa maisha ya kwenye mitandao ya Kajala pamoja na Harmonize, basi itakuwa umegundua kitu kwa wawili hawa sasa hivi ya kwamba mambo hayajakaa sawa, kama kuna mkanganyiko, kuna mambo fulani ambayo bado yanatupa sisi wasiwasi. Mimi nataka tu nikuulize, kuna lolote ambalo umegundua kati ya ukaribu wa sasa hivi wa Kajala pamoja na Harmonize? Lakini tuliona Harmonize alitupostia clip ya video ya kwamba yuko location. Unahisi ngoma ama project hiyo ni ya Harmonize ama ni ya bidada tunamzungumzia Anjella? Lakini tunaamini yamkini ikawa moja kati ya kazi hiyo project ni ya msanii yoyote kutoka Konde Music Worldwide, anaweza akawa mwenyewe Tembo ama ikawa ni msanii yoyote. Tembo yuko location ikiwa ndio tuko siku ya 15 ya maombolezo. Harmonize ameshare video ikionyesha wako location wanashuti chupa. Sijajua kama video hiyo ni yake au ni moja kati ya kazi ya msanii wa Konde Gang. Anyway, lakini muda ukifika sisi tunasema tutajua tu mambo yalivyokaa, tutajua kipi ni kipi, lakini tukumbuke tu tunayo ile High School Music the album. Sasa hatujajua labda ndio yenyewe. Sasa huku upande wa mahusiano yake pamoja na Kajala, mwanamama yule ama bidada yule, kwa maana ndio hivyo, mapenzi hayachagui umri wowote tu, cha muhimu ni upendo. Tunasema kumekucha kwa sababu kuna jambo, maana siku hizi hawapostiani kabisa, lakini tunazidi kuona mengi na kushuhudia mengi. Ukiingia kwenye Instagram account ama page ya Kajala, ukaenda kwenye Insta story yake, utaelewa haya ninayozungumza. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, kuna mambo mengi ambayo sisi kwetu yanatufanya tupate wasiwasi juu ya mahusiano ama ukaribu wa Harmonize pamoja na Kajala. Kama kuna kitu kimeingilia, tujajua ni jini mkatakamba, hatujajua nani ambaye amekuwa mkorofi, nani hataki kujishusha, lakini kwa posti anazoziposti Kajala, basi tunaamini kabisa kwamba Harmonize ndiye mkosaji, ndiye moja kati ya mtu ambaye amemkosea bidada Kajala Frida. Sasa kiukweli mimi nataka nikusogezee hizi caption ambazo zinatupa si udhibitisho kwamba kuna mambo ambayo hayajakaa sawa katika mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala. Yaani kuna vitu tu, kuna zile ups and down na bado hawaja solve, na inaonekana kama kuna mmoja mwenye kiburi na sio mwingine ni Harmonize. Hatujajua ni kwa nini na kwa hivyo, lakini kulingana na posti ama maelezo ya Insta stories za Kajala, hizo caption, hizo quotes, basi tunaamini kabisa kwamba mwenye matatizo ama aliyesababisha yoyote atakuwa ni mmoja ambaye ni Harmonize. Na ni kweli tumeshazoea wanaambatana kila mahali, kwenda location wanaenda wote, tunaona vitu vingi vingi ambavyo wanafanya Harmonize pamoja na Kajala. Kwa hiyo wakati huu wakiwa na hii distance, yani kwamba hamna kuwa na ule ukaribu tuliokuwa tumeuzoea, tukiona mapungufu tofauti kama hizo tunavyoona Insta stories za Kajala, quotes ambazo anaziweka kwenye Insta story yake, na almost ndani ya siku 5 amekuwa akifululiza akiweka quotes ambazo zinaonyesha kama analalamika, na hii ikitupelekea si kuamini kabisa kwamba kuna sehemu ambapo Harmonize ameteleza, amekosea. Na Sara aliwahi kuzungumza, tukinukuu kutoka kwenye ile exclusive interview yake ambayo alifanya na media moja hapa Kibongobongo, aliweza kuzungumza akasema yamkini weakness kubwa ya Harmonize ni kutokuomba msamaha, na mwanamke yote anapenda kuomba msamaha na kunyenyekewa. Kwa hiyo hii pia men inatupeleka kuamini kabisa kwamba Harmonize kuna kitu pia ameshavuruga, ameshaharibu kwa upande wa mwanadada Kajala, na hii inampelekea Kajala kuto na yeye kukubali yale yanayoendelea, na ndio maana anaweza kushare na sisi ili tuweze tu kumsaidia, ama pia ana reveal, ama ndio hivyo ikute hata na communication haijakaa poa. Kwa hiyo sehemu halisi ambayo anaona apeleke matatizo yake basi ni kwenye mitandao ya kijamii, ambapo yeye ameingia kwenye Insta story na anatuwekea hizo quotes. Quote ya kwanza inasema never hurt someone for your own selfish reason, kutoka kwenye Insta story ya Kajala, ambapo hii inasema kabisa ya kwamba usimuumize mtu kwa sababu ya sababu zako binafsi. Unaona, usimuumize mtu kwa sababu zako binafsi. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana, usije ukamuumiza mtu kwa sababu zako binafsi, inabidi uzijizuie. Sasa hatujajua yamkini kwa sababu ya yale maombolezo ya kumpoteza hayati Dr. John Pombe Magufuli, yamkini kama Harmonize kuna mahali alimkosea mwanadada huyu, na ndio maana akaandika hivi kwamba Kila mtu anakuwa anaumia, lakini hakikisha kabisa kwamba unapoumia usimuumize mtu mwingine basi kwa sababu zako binafsi. Lakini pia akaweza kuposti ingine akasema, "If you can't be corrected without being offended, you will never grow in life." Akaeleza sasa, hiyo ni ingine pia kwamba kama hutaki kurekebishwa, kama hutaki kuambiwa kabisa kwamba hapa hujafanya sahihi, hiki ulichofanya sio sawa na vitu vingine kama hivyo, ina maana kwamba hautokaa ukue kwenye maisha. Tukumbuke tu ya kwamba Kajala amepitia mengi, anajua mengi kwenye industry, yani ya sanaa kiujumla, lakini pia ana umri tofauti na Harmonize, kwa anajua mengi katika maisha, kama ni biashara, kama ni vitu vingine vingi, ina maana kwamba anatakiwa amsikilize pale ambapo anamsahihisha. Kwa hiyo hapa tunaamini kabisa kwamba mkosaji ni Harmonize na kuna mahali ambapo hawajakaa sawa, kuna mmoja lazima hataki kujishusha, na huyu sio mwingine ni Konde Boy. Tunamzungumzia Harmonize, ambalo hili pia alishawahi kulizungumza bidada Sara Michelotti, akasema yamkini kawa upungufu ama madhaifu ya Harmonize makubwa ni kuhakikisha tu ya kwamba anashindwa kuomba msamaha, na hii inampelekea yeye basi kuweza kupoteza wale watu wa muhimu, ambapo tumeanza hivi na bidada Kajala. Hii inakuwa sijui imekaje, lakini niendelee tu kusogezea quotes kwa sababu hazijaisha, zipo nyingi na kuna zingine pia za nyuma ambazo by the way tulikuwa hatujashtukia hii issue, lakini si tunazidi kudadavua, tunazidi kuchimbua chimbua, tunaamini. Lakini pia kabla sijakusogezea hii quotes nyingine ambayo aliweka, aliweza pia siku moja kupakia clip ya video akiwa yuko kwenye gari, akawa anarekodi kile kiwimbo cha moja kati ya lyrics inasema kwamba ukisikia nimekufa usilie, ila sherehekea kwa sababu una roho mbaya. Unaona, marafiki wawili, wapenzi wawili wakigombana na vitu vingine kama vile, almost kila mtu anafahamu huo wimbo. Kwa hiyo hii ikionyesha kabisa kwamba Harmonize yuko sehemu ambayo sio sahihi, amekosea mahali, ameteleza, na kiukweli anakataa kujishusha na kuomba samahani, na hiki ndicho kinachopelekea yeye Kajala basi kujikuta kwenye matatizo, na yamkini kaa yeye ndiye alipenda sana, maana kama alikuwa ana date na Harmonize kipindi Harmonize yuko na Sara na anajua kabisa Harmonize yuko na Sara, ina maana kwamba bidada Kajala kuna asilimia nyingi zaidi za kuwa na mapenzi ya dhati kwa Harmonize kuliko Harmonize kuwa na mapenzi ya dhati kwake. Ingine pia inasema, "Forgiving people in silence and never talking to them again is a form of self care." Akasema kabisa kwamba pale unapomsamehe mtu kimya kimya na uongee naye tena, hiyo ni moja pia kati ya njia sahihi kabisa ya kujipa uangalizi mwenyewe, self care, yani unajiangalia mwenyewe ama unajitunza, kwa sababu usipomsamehe basi utapata maradhi ya moyo. Lakini na mengine mengi ambayo kiukweli yanatupa wasiwasi na kuamini kabisa kwamba kumesha kucha, kuna jambo, maana siku hizi hawapostiani kabisa. Quotes za Kajala ndio hizi nyingi, lakini pia leo kuna quote ya Flavian Matata kwenye Twitter yake, ukurasa wake, akaandika Flavian Matata, "Wanawake wengi sana wanabeba misalaba isiyo yao," alafu akaweka kimoji cha kulia, akaweka #PrayersUp. Flavian Matata akaambatanisha na kimoji cha broken heart, alafu sasa akachukua Kajala ile posti akariposti kwenye Insta story yake. Sio kesi kuriposti, lakini hii pia inatufanya sisi tujumlishe na quotes za nyuma ambazo ameweza kupakia siku ya leo na siku ya jana pia, na hiki ambacho ameweza kukiriposti kutoka kwa Flavian Matata ya kwamba yamkini kawa kuna mahali ambapo Kajala kweli amekosewa, lakini yeye ameona kabisa kwamba misalaba ambayo anabeba sio ya kwake, yamkini hayo makosa ya kuwa naye, au Harmonize ana stress kwa sababu ya kumpoteza moja kati ya mtu ambaye kiukweli kwake yeye alikuwa karibu, alikuwa anamheshimu na mengine mengi ambayo alikuwa anayaona kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo akaamua riposti, lakini pia ya mwisho kabisa akaweza kuweka tena quotes akasema, "Some people will only love you as much as they can use you, their loyalty ends where the benefits stop," kwamba mtu anakupenda pale ambapo anataka kutumia, lakini ule ukarimu ukiisha na yale matumizi yakiisha na kupotea, basi zile benefits ama yale mambo ambayo alikuwa anayafaidi kutoka kwako inakuwa ndio imeisha hivyo, kwamba vile vyote ambavyo alikuwa anavipata akiviona kwamba kwa sasa hivi nimeshapata hiki na hiki, basi ile loyalty ama ule upendo unakuwa unaisha. Hiyo tu ni baadhi ya mengi ambayo kiukweli yanatufanya sisi tuamini.
Amini kabisa kwamba kuna kitu ambacho kijakaa sawa ikija kwa upande wa mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala, lakini pia nimekudondoshea kabisa kwamba Tembo yuko location, kwa hiyo ni mkoa wa kula tu, tusubiri, yamkini ikawa ni ile albamu anatutimizia ama ikawa pia ni video, chupa lingine linaachiwa. Tukae mkao wa kula. Kazi yako ni kufanya kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, unaandika Bongo Touch, lakini una subscribe na kutana na notification. Hii inakusaidia wewe kuendelea kuhabarika zaidi. Mimi